Mama yetu alisakufa na baba yote, na yeye ndiye alikuwa mama.
Ni machozi ya mnyonge ambayo hayatarudisha maisha ya dadake Ingrid Opany, mmoja kati ya watu 42 waliofariki katika ajali ya Ntulele siku ya Alhamisi usiku wa manane katika barabara ya Narok.
Kufika hiyo asubuhi, ninapigiwa simu kutoka Sori nyumbani. Ati habari nzuri. Unajua mtu anaitwa Ingrid Adhiambo? Namwambia ni mtoto wetu. Ati sasa ni kama alisafiri, alikuwa kwa hiyo gari ilipata ajali.
Ingrid amewacha pengo katika maisha ya watoto watano, Spencer na Fidelis ambao wako katika mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Nairobi, Peter ambaye anatarajia kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi mwaka ujao, Beverly ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu na Joflet ambaye ni kitinda mimba katika darasa la 4. Wote hawa wasijue ni nani atakayebeba mzigo wa kuwapa kifunguo cha maisha, elimu.
Nikasikia news around at 4 p.m. Naambiwa eti, nasikia eti kuna 41 people wamekufa kwa accident fulani around Mai Mahiu.
Mbali na kuwa mama watoto watano, Ingrid alikuwa mjane aliyempoteza mumewe Charles Opany miaka 2 iliyopita.
So when he passed on last year, I mean last year but one in December 2011, I was very happy after realizing that my sister-in-law Ingrid was hardworking and was in a position to be taking care of the children.
Kwa kifungua mimba wake Spencer Opany aliye na miaka 25, Ingrid Opany hakuwa mama tu bali mchimba riziki wa jamii yao.
Alikuwa na uhusiano wa karibu sana. Alikuwa mwandani wa karibu na naweza sema nilishtuka sana kusikia habari za kifo chake.
Kufikia sasa mili 38 imefanyiwa upasuaji katika hospitali ya Narok, huku mili mitatu ikisubiri kupasuliwa.
We had a total of 41 bodies and 32 bodies have been collected by their relatives. We are remaining with 9 bodies in our morgue, and among the 9 that are remaining, 8 have been identified by their relatives. It is only one body that has not been identified by the relatives.
Na iwapo au la serikali itachukua hatua katika kuimarisha usalama barabarani na kuondoa jinamizi hili la ajali za barabarani.
Ningeomba serikali sana sana kwa idara ya uchukuzi wawe makini sana kuangalia kwamba hakuna hongo zinachukuliwa barabarani, na wahakikishe kwamba magari yanayosafiri kwenda nyumbani ama mahali popote pale, wanahakikisha kwamba mizigo zinazobebwa hazizidi kiasi ile dereva hawezi endesha kwa njia mzuri.
Kwa jamii hii itasalia kuwa laiti safari ya mama yao ingalikamilika. Swali linaloibuka ni je, serikali itaanza lini kuwajibika kikamilifu? Fiona Kenga, Citizen Nipashe.